Nafikiri suni watu wa Arusha pia Kilimanjaro inabidi mjipange na mkae tayari, kwa sababu kuna kubwa ambalo linakuja na Zari mwenyewe ndo mhusika. Ni nini? Ndio maana Gossip pia ipo karibu na wewe, lakini hakikisha pia hapo down na dropisha comment yako, alafu sisi tunaishi nayo. Usisahau pia kutano notification kengele kwa ajili ya wewe kwa kwanza kuenjoy na mazuri kutokea hapa kwetu. Ninazo comment za watu wengi sana ambazo nazifanyia kazi pia. Sijakusahau mwanangu Nuru Muhammad, moja kati ya watu ambao comment zenu naishi nazo sana. Bana, wapo wengine kina Sakina, kina nani. Lengo wewe pia kuendelea kudropisha comment yako ni kwamba lengo sisi familia pia iweze kuwa kubwa, wewe pia uweze kuwa karibu na familia ya Gossip and Law, kwa sababu lengo si kupeana habari tu, lakini pia familia iweze kutanuka, au vipi bwana? Ndio maana mara kadhaa nimekuwa nakwambia dropisha hapo down comment yako, and nimekuwa najaribu kwa nukuu ama kwa noti baadhi ya watu ambao comment zenu nimekuwa naishi nazo mara nyingi, na ndio maana na promise pia kwamba nazifanyia kazi sana, so hakikisheni mnafanya hivyo, na ni moja kati ya jambo moja zuri na la msingi, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya gossip pamoja na wewe kuwasiliana, yani kubadilishana mawazo. Dropisha hapo down comment yako na sisi tuishi nayo pia kama tinga nambari moja la vijana, au vipi bwana? Sasa kutokea Chuga Chugani huko, watu wengi kutokea Arusha nimeona comment zenu mnasubiri sana kumuona Bibi Zarina Hassan atafanyaje kwenye hili jambo. Nakumbuka mwaka jana hivi mwishoni, zile moments za wasanii tofauti tofauti ambao walikuja kupanda mlima Kilimanjaro wakiwa wengi sana, lakini mwaka huu pia ile michongo kama ilileta gumzo hivi kwamba kulikuwa na vitu vingi viliendelea na nini, lakini anyway tume cancel na maisha mengine yamekuwa yanaendelea. Sasa kutokana na Zari mwenyewe kupewa ubalozi wa kuiwakilisha TZT Tanzania, licha ya kwamba baada ya kupewa huu ubalozi kuna vitu vingi ambavyo vimeibuka, maneno mengi ya hapa na pale kutokea pia kwa dada yetu Mange Kimambi, lakini anyway ya Mungu ni mengi, na nilisema pia Zari mwenyewe amekuwa na mazali mengi sana kama jina lake mwenyewe ambavyo ni Zari, so tuishi pia na Zari lake yeye mwenyewe. Bwana Zari pia kutokana na ubalozi ambao amepewa serikali juzi jana na I mean, kuna mbunge ambaye pia alitoa hii ripoti kwamba Zari ataongoza wabunge wenzake kupanda mlima Kilimanjaro kutokea Dar es Salaam, nafikiri wataelekea Kilimanjaro kwa ajili ya kupanda mlima, na hii ikiwa ni moja kati ya njia za kuonyesha utalii duniani, kwa sababu pia Zari ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana. That's why Tanzania pia tunaenjoy kuwa na yeye, lakini pia wabunge wengine wengi ambao watakuwepo kwa ajili ya kukwea mlima. Hatujajua ni wangapi ambao watafanikiwa kufika juu, kwa sababu hata ndugu zetu hawa Bongo Flava pamoja na Bongo Movie wengi walifeli kupanda ule mlima, pamoja na mazoezi yao ya gym ya kila siku kunyanyua vyuma na nini, lakini kupanda ule mlima ulikuwa mchongo fulani heavy hivi. So time hii pia tunaendelea kusubiri tuone kama ni nani ambaye atafanikiwa kupanda na yupi ambaye atafeli, lakini tunao matumaini kwamba wapo ambao watapanda. Niambie hapo down pia kupitia press ya comment, unamchukuliaje Zari, atapanda mlima au ndo janja janja fulani hivi au vipi bwana? So nafikiri watu wengi tunasubiri kuona kama Zari ataweza kukwea mlima Kilimanjaro, lakini pia watu wengine ambao watakuwa wameongozana nao watatoboa au ndio itabaki story. So atakuwepo yeye, atakuwepo na watu wengine kibao ambao wataongozana nao kuelekea kule. Hatujajua bado, lakini mpaka sasa hivi kama Diamond Platnumz mwenyewe atakuwepo kwenye hili zoezi zima la kupanda mlima au ni Zari yeye mwenyewe na watu wake wengine, watu kama kina Lukamba ambao wanampiga picha, lakini pia Lukawise mwenyewe sijui kama ataweza kukwea mlima Kilimanjaro au ndo zoezi la kupiga picha litaendelea baada ya bibie kurudi huku down. So watu wengi wamekuwa wanasubiri pia kuona kama Zari mwenyewe atatoboa kupanda huu mlima Kilimanjaro, lakini kama atafeli pia inshallah ni njia nzuri ya kuonyesha pia kwamba mlima ni mrefu, so sio easy kuupanda, ndio maana ni mlima mrefu wa kwanza barani Afrika. So kuna mengi ambayo yanakuwa yanaendelea. Anyway, tumwachie God na tumwombee pia Zari inshallah kwa Mwenyezi Mungu ajitahidi na ataweza kufanikisha kupanda mlima Kilimanjaro. Kunako M to the C microphone, mimi wananiita Samba, sijui Sasa hivi unaitizama kutokea wapi? Kama ni nje ya town TZT pia niambie ni sehemu gani, na kama ni nchi nyingine pia usisahau kudropisha hapo down na kuandika unatokea wapi, nchi gani. Tomorrow ndio ile siku ambayo never give up wanangu.